First of all, Mungu mwana pekee. Sasa hii habari nyingine hii. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. By the way, kama tulivyoona mstari wa 14 ya kwamba nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Sasa hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee. Aliye katika nini? Aliye wapi? Katika kifua cha Baba. Aha. Huyu ndiye aliyemfunua, meaning ni neno kifuani mwake. Amen. Akaamua kulifunua katika mwili, akali express, akalitengeneza, akalifanya, akafunua ile neno kifuani mwake, akatamka kutoka kifuani pake. Amen. Akafanyika mwanadamu. So aliye katika kifua cha Baba anatoka wapi? Kristo Jesus. Huyu neno anatoka wapi? Na neno akafanyika mwili, anatoka wapi? Katika kifua cha Baba. Haleluya. Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo huyu neno sasa ndio wewe umezaliwa kwa neno. Limekuja ukalipokea neno. Amen, amen. Ulipokea neno ukapokea kutoka kwa kifuani pa Baba, maana amefunua ukalipokea. Sasa wewe aliwapa uwezo. Ukipokea ili neno unapokea uwezo wa Mungu Mwenyezi wawe kufanyika mtoto wa Mungu. Si jambo rahisi, si jambo dogo kufanyika mtoto wa Mungu. Kweli neno lina uwezo mkubwa wa kuumba, lina uwezo mkubwa wa kukufanya uwe mtoto. Neno lenye kuumba linaweza kufinyanga na kufanya. Haleluya. Nimekwambia miujiza ni mingi saa hizi. Unaposikia haya maneno, unaposikia mafundisho haya hapa, yanaondoa takataka zote za giza. Amen, amen. Na kichwa chako kinang'aa vizuri kabisa, kinakuwa safi tayari kupokea neno lenye kuleta uhai na uzima kwenye maisha ya kwako. Mshangilie Yesu vizuri basi.